Ni miongoni mwa sababu za kwa nini kuna wachawi wanawaita watu walio ndani ya Kristo ni wachawi, kwa sababu waganga inapelekea wawaite walio ndani ya Kristo ni waganga. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwa hawaelewi ni nini ambacho kinawalinda, kwa nini vitu ambavyo wamewafanyia watu wengine vimefanya kazi, lakini kwa watu wa aina hii havijafanya kazi. Kwa sababu hawaelewi, wanakuja na conclusion, wanakuja na hitimisho kusema kwamba hawa ni wachawi. Lakini nataka nikwambie kwamba siri ya mtu yoyote yule ambaye yuko ndani ya Kristo Yesu sio uchawi wala sio uganga, kwa sababu uchawi na uganga ni vitu ambavyo vinakuaga na limited, yani vinakuaga viko limited. Vinakuaga ndio vinazidiana nguvu. Ndio maana utakuta kwamba mganga huyu anaweza akasema kwamba hili jambo siliwezi, inabidi uende kwa mganga fulani. Kuna wachawi wanashfeli, wanaenda kutafuta nguvu kwa wachawi wengine ambao ni wakubwa zaidi yao. Kwa hiyo wachawi wao kwa wao wanazidiana nguvu, waganga wao kwa wao wanazidiana nguvu. Kwa hiyo sasa kama ukiwa ni mtu ambaye unategemea uganga na uchawi, maana yake ni kwamba inakuwa ni rahisi kwao kukudhibiti wewe. Lakini watu wakijaribu kila mbinu, kila njia, kila eneo, wanashindwa kukuweza wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe Mkristo hautegemei uganga wala uchawi, hautegemei hivyo irizi, hizo takataka irizi, sijui pembe, sijui matunguli, mavyungu, sijui mapete, mavitu ya ajabu ajabu, sijui mavyeni ambayo yametamkiwa maneno ya kichawi ya kiganga. Hautegemei mavitu hayo ya giza. Wewe tegemeo lako ni Kristo Yesu. Kwa sababu hiyo haulindwi na hivyo vitu ambavyo vinashindana nguvu, vinazidiana na unaweza ukaathirika. Unalindwa na nguvu ambayo iko juu ya nguvu zote. Ndio maana hata hizo nguvu zote za giza zikiungana kinyume chako bado zinafeli na kupelekea kusema kwamba wewe ni mchawi, kwa sababu hawaelewi kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kukudhibiti wewe au kukumaliza wewe au kukuangamiza. Sasa hiyo siri iko hapa kwa watu wa Mungu, ulinzi wao iko katika Isaya 54 na ule mstari wa 17 ambapo imeandikwa kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa hiyo hapo tunaonyeshwa wazi kwamba kumbe siri ya ulinzi, siri ya ushindi wa watumishi wa Mungu walio ndani ya Kristo sio uganga wala uchawi, kama jinsi ambavyo wachawi huwa wanahitimisha wakishashindwa. Wakishashindwa kwa Mkristo wanasema kwamba hawa walokole ni wachawi. Ni wachawi sana hawa. Kumbe walokole wanalindwa na neno la Mungu ambalo linasema kwamba kila silaha itakayofanyika juu yetu sisi haitafanikiwa. Kwa wakituma kila silaha katika ulimwengu wa giza hazitafanikiwa. Kila maneno ambayo wanatamka kwenye madhabahu zao za giza, kwa sababu mchawi anachokifanya si kutamka maneno tu, anatamka maneno, hayo maneno yanageuka kuwa ni silaha ambayo inaenda kuharibu maisha ya mtu. Wanakutamkia ugonjwa, wanakutamkia ajali, wanakutamkia laana, wanakutamkia kukataliwa, mikosi, mambo fulani fulani mabaya, na hayo mambo yanakutokea. Ni vinywa vyao, ni maneno wanayotamka. Kwa ni silaha za maneno ambazo wametamkia watu wengine zikafanya kazi, japokuwa wachawi wengine hawaishi kwenye maneno, wengine wanatoa kabisa na kafara, sadaka, wanamwaga na damu kwenye madhabahu zao ili kufanya hizo silaha zao ziwe na nguvu zaidi, lakini wanashangaa bado kwa mtu ambaye yuko ndani ya Kristo Yesu hazifanyi kazi. Wanaishia kuja na hitimisho kwamba huyu mtu ni mchawi. Kumbe tunalindwa na Mungu mwenyewe, ametuhakikishia kwamba hao wachawi, sijui waganga, mapepo, majini, mashetani, hizo falme, sijui mamlaka za giza, wakuu wa giza, wote hao majeshi ya pepo wabaya watasimama kinyume, watatengeneza silaha zao, watafanya kila kitu kinyume chetu, lakini hakuna kitu kitakachofanikiwa kwa sababu Mungu ndiye ambaye ana control matokeo ya kila kitu, kwa sababu tuko ndani yake, tuko salama milele. Hakuna silaha itakayofanyika juu yetu ikafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako wewe ambaye uko ndani ya Kristo Yesu utauhukumu kuwa mkosa. Kwa hiyo laana na mabaya havitakupata wewe, bali utakuwa salama siku zote za maisha yako. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.